Ya corona, mimi nilifaidika na corona by the way. Juu wakati watu waliambiwa wakule asali, mimi niliuza asali kama DV. Juu watu walikuwa wanajua asali yangu ni mzuri na iko sawa. Watu wa Nairobi walikuwa wananiambia, "Davie, niletee asali fulani." Mpaka nikauza asali nikanunua ploti katika Isiolo County. Mimi nilianza kazi ya mjengo. Na nilipata challenge kubwa sana juu nilikuja Isiolo. Yule mtu alikuwa amekuja kuniandika katika Isiolo County alikuja akafunga simu. Mimi nililala kwa street na asubuhi yake nikasema Mungu atanisaidia niinuke juu leo nimelala kwa street. Ile shinda nilipitia kwa mjengo, nilipitia shinda mingi. Mara unaenda unatushiwa, unaambiwa hujasoma. Sasa nikauliza mimi Mwenyezi Mungu nimemfanya nini? Ni kazi gani nitapata niweze kujiandika mimi mwenyewe kama DV. Biashara hii yangu nilianza on 2019 na imeweza kunipeleka mbele kama mimi kijana wa Isiolo. Kitu ya kwanza, katika hii kazi yangu ya asali nilianza na kilo 5 nikiwa naenda nikanunua baketi moja, nikaenda tena nikanunua baketi mbili, nikaenda tena nikanunua baketi sita. Saa hii nanunuanga baketi kama 10. Watu wengi walikuwa wananiuzia asali ambayo iko na sukari. Mimi naye nikasema kama DV lazima ninunue kipimo ya nini? Ya kupima asali, nijue asali vyenye iko na vyenye watu wasikule sukari, juu watu wengi wanaenda wana mix asali na sukari. Sasa nauliza mtu ako na sukari kwake kwa nyumba na unamuwekea sukari ni ya nini unaweka? Wale watu nauzianga asali sana sana huku Isiolo, wanawake wanapendanga kukula asali. Hata wazee sana sana wazee na wamama ndio wanakulanga asali yangu. Juu mtu anaenda ananunua anakuambia, "Davie, niletee kilo 3 4 niweze hii mboma yangu ikule." Juu mimi Davie nimejulikana Isiolo County na mimi asali yangu iko sawa, ndio unaona sasa wananiitishanga kwa wingi na ndio nauzanga asali kwa wingi katika Isiolo County. Kazi hii ya asali napelekanga Nairobi, napelekanga Isiolo, napelekanga Maua, napelekanga Nanyuki, napeleka Karatina, napeleka Embu. Sasa hii biashara yangu ni kama mimi nikiwa Davie na nikiwa kijana nimejitolea kufanya hiyo kazi. Juu hiyo kazi imenitoa mbali, mahali nilikuwa na mahali saa hii niko, si eti mahali nilikuwa ndio niko saa hii. Sasa nataka kutafuta ka space niweze kuweka na wa customer zangu nitakuwa nawaambia sasa kutoka saa hii sitakuwa nazunguza, niko mahali fulani na mahali fulani. Sasa mtu akitaka onda hata kutoka Nairobi, wale watu wa makastoma wangu wa Nairobi, wa Maua, wa Nanyuki watakuwa wanakujia asali Isiolo, ama nawawekea kwa gari inawafikia mahali wako. Serikali ya kaunti ya Isiolo iangalie hii biashara yetu. Juu hii biashara ya asali, asali inasaidianga kitu mingi sana. Ukiwa na kifua inaweza kukusaidia, ukiwa na malaria inaweza kukusaidia. Juu hii kitu ukichanganya na ndimu na jinja na kitunguu saumu, ukiwa uko na kifua inaweza isha. Otherwise, naomba wenzetu ama vijana wale wote hawajui kazi, hii kazi ya asali inaweza kukutoa mbali ukiwa unajua mahali unatoa asali. Tunaomba Samuel Daktari William Ruto aweze kusaidia vijana kama sisi. Kitu ya kwanza kama hii biashara yangu ya asali, mimi nikipata support ya serikali ama support ya anybody, mimi nitaendelea mbele kama kijana wa Isiolo County.